Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya. Ndugu zangu, wahenga wanasema hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Watu wa enzi zetu wanasema hakuna utukufu bila mateso. Yesu baada ya mateso makali sasa amepata utukufu, ametukuzwa kuliko viumbe vingine vyote. Hapa tunaweza kujifunza kwamba ili tupate utukufu, ili tupate furaha ya kweli, ili tupate mafanikio ya kweli, lazima tuingie Kwaresima, lazima tutoke jasho, lazima tusali na kukesha bila kukata tamaa. Hakuna furaha na mafanikio ya bahati mbaya, ndugu zangu, bali yote ni matokeo ya kujitoa kwa jasho. Kristo alijinyenyekeza, Kristo alitii, Kristo alipata mateso na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Je, sisi tuko tayari kuteseka kwa ajili ya wengine? Tuko tayari kuwahudumia wengine katika jumuiya zetu na popote tunapoishi? Kristo ametupa mfano kwa kunyenyekea na kutii ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndugu zangu, nyenyekea upate mengi, nyenyekea ukwezwe kama Bwana wetu Yesu Kristo. Tii upokee. Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni muujiza unaotutaka tufufuke kutoka kutenda mambo mabaya na kutenda mambo mema. Tufufuke katika madeni, tufufuke katika uvivu, tufufuke katika masengenyo, tufufuke katika uvuguvugu wa kutokusali, tufufuke katika kutokusamehe na kusamehe bila kipimo. Ndugu zangu, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tunafundishwa kutokukata tamaa, tunafundishwa kwamba kifo sio mwisho wa maisha bali ni mwanzo wa maisha mapya. Tunakumbushwa kutokuwa na hofu. Tujifunze kwa Mtume Petro aliyeanguka na kumkana Yesu mara tatu, na leo hii tunamuona akimtangaza Yesu kufufuka bila hofu na akiwa na nguvu. Tubadilike kutoka kutenda mambo mabaya na kutenda mambo mema. Usiogope ndugu yangu, katika mabadiliko, fanya bidii kutoka huko, nyanyuka kama Mtume Petro alivyonyanyuka mara. Ndugu zangu, sala ni silaha kubwa ya kiroho. Tutavishinda vishawishi kwa kusali, kufunga na kukesha. Ili tupate nguvu katika maisha, lazima tusali, lazima tutembee na Bwana wetu Yesu Kristo, lazima tukeshe tukitenda mambo mema daima bila kuchoka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nimalizie kwa maneno ya Mtume Paulo anayesema, tumefufuka pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Usikubali ndugu yangu baraka zikupite. Je, uko tayari kutembea na Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka ili ayabadili maisha yako? Yesu ameyashinda mauti, njooni tumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo.